Habari yako mtazamaji wa Asam Online TV. Karibu katika exclusive maalum na mtu maalum ambaye leo hii tutakwenda kukuletea katika channel yetu hii ya Asam Online TV. Na leo hii unataka kumtambua, tumekutana na msanii gani maarufu ambaye amekuwa ni kivutio cha Wazanzibari wengi pamoja na Afrika Mashariki. Twende tukamsikilize msanii huyu, ataanza kwa kujitambulisha jina lake na wapi anatokea na ni aina gani ya mziki ambao anaufanya.
Uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu, mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi. Jina la kuzaliwa naitwa Amina Omar, lakini wengi wananijua kama SitiAmina ya SITI, Siti ya Kiswahili, SitiAmina. SitiAmina ni msanii kutokea Zanzibar, ni mwanamuziki, ni balozi wa utalii, ni mwenyekiti wa Mabende Live Zanzibar, ni mwanabodi wa Baraza la Sanaa, lakini ni kiongozi katika bendi maarufu inaitwa Siti and the Band.
SitiAmina, safari yako ya muziki labda ilianziaje na mpaka hapo ulipofikia?
Zamani sana, tokea mdogo na talent ya kupenda mziki tokea mdogo, nimeanza na kucheza kwa hiyo tokea mdogo mpaka nimekuwa nikijipambania na Mwenyezi Mungu kuniongoza na familia. Kwa hiyo mpaka leo nimefika hapa. Kwa hiyo ni kitambo sana.
Siti, kuna changamoto zozote ambazo umezipitia katika safari yako hii ya muziki tangu kuanzia kwenye familia yako?
Hakuna binadamu yote amefanikiwa asipate changamoto, especially kwenye kuwa mwanamke pia changamoto inakuwa inazidi zaidi kwa sisi wanawake. Lakini mwisho wa siku kujielewa, which is wanawake wengi inatukosti kutojielewa na kujua nini unataka, but ukijua tu wanawake tuna power kubwa sana. Kwa hiyo personally pia usione hivi leo nimefika, nimetembea zaidi ya nchi 25, nina maisha yangu alhamdulillah, lakini ujue pia haikuwa rahisi. Niliolewa nikapigwa na mwanamume mpaka jicho langu moja sioni vizuri na bado I stick on. Nilipata changamoto pia tokea ninasoma mziki kwa walimu, kwa watu wengine kadhaa, lakini nilifight, nikasema mimi I need to move on, lazima nifikie kwenye ndoto zangu. Unapokuwa na jitihada, Mungu siku zote tu atakuongoza. Yeah.
Soko la muziki unalionaje sasa hivi, likoje hapa visiwani Zanzibar?
Kiukweli soko la mziki Zanzibar bado ni changamoto kubwa sana, tofauti na Tanzania bara. Kwenye pande zote mbili, sababu mimi nafanya pia traditional, nafanya pia usasa. Lakini kwa Tanzania bara kidogo inakuwa tofauti, hata kwenye traditional hata kwenye usasa. Kiukweli hapa ni changamoto. Nashukuru mimi kwa kweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba imefika kwenye point ni amenipa kipawa cha kuangalia vipi naweza kusolve changamoto, kwamba hichi kitu nakipenda kiwe katika maisha yangu, kwa hiyo vipi niweze kukisolve ili kiweze kuniongoza na kiweze kunipatia tija. Kwa hiyo tukajiunga pamoja, nikajaribu kutafuta na wenzangu, tukajiunda pamoja na kusema tunaweza. Kwa hiyo tukatafuta soko la international ambayo nashukuru sasa hivi tunafanya vizuri, hata kama tuna gigi zetu 2 au 3 tu, lakini inalipa vizuri sana. Na sasa hivi nashukuru tunafanya vizuri vizuri zaidi Tanzania bara, kwamba katika wiki tunapata gigi 2 mpaka 3 Tanzania bara za corporate za, kwa hiyo inatufanya kwamba sustainability ya kama msanii ya uko vizuri kimaisha ya.
Umaarufu wako SitiAmina umetokana na nini hasa?
Umetokana na nini? Kwanza kujitambua, kwa sababu watu wengi wanaimba sawa, na wapo wanaimba vizuri pia. Kwanza ni kujitambua, kujua nini nataka. Hiyo ndio mbinu yangu ya kwanza. Ya pili kumwomba Mwenyezi Mungu. Tatu ndio utakuja kusema sauti nzuri. Nimechagua kuteki hiyo legacy ya Siti Binti Saad, pia inasaidia pia kusukuma mbele. Yeah.
Unaweza Kutupa labda freestyle ya baadhi ya nyimbo zako ambazo unaziimba,
Ya kwangu ya Siti Binti Saad.
ya kwako, ya Siti Binti Saadi.
Haya, ya Siti Binti Saad. Uchungu wewe wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi.
Asante. Haya, twende ya kwako sasa.
Ninachomuomba Mola jalie imani, ninachomuomba Mola anipe utu kuliko kitu, ninachomuomba Mola jalie ni asafie, ninachomuomba Mola anilinde na walimwengu.
Asante. Sasa Siti Amina, naomba utumie nafasi hii labda kuwaasa vijana ambao wamekaa tu mitaani na hawataki kujishughulisha na kitu chochote, waambie kwamba kwenye mziki kuna fursa gani ambazo zinapatikana.
Ikiwa wewe ni upcoming artist unataka kuwa na ndoto kufika mbali, basi nakwambia of course maisha ya mziki si rahisi. Hata na mimi kwetu niliulizwa, unaweza ukategemea mziki kwa Afrika? Na leo hii nategemea na nategemewa pia. Kwa hiyo amini kwanza, amini, lakini whatever you do ujue sio rahisi, especially kwenye mafanikio hakuna kabisa urahisi kwenye chochote kile. Niwaambie vijana wenzangu kwamba mimi napenda niwe mwazi kwamba katika maisha kila kitu kinawezekana. Sikulazimishi kwa sababu mimi mwanamuziki eti na wewe mwanamuziki, hapana. Whatever you like it, amini kwamba everything is possible ikiwa tu utajua vitu vitano: nini unataka, kwa sababu gani unataka, vipi utapata unachokitaka, na wapi unaweza kukipata, na kwa muda gani. Vitu hivyo vitano kwenye kila kitu, basi amini chochote kile kinawezekana. Kwa hiyo jitihada wajada, jitahidi sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru. Na mtazamaji wa Asam Online TV, kama ambavyo umeweza kumsikia huyo Siti Amina, safari yake ya maisha tangu ilipoanzia na changamoto alizokumbana nazo hadi hapa leo alipofikia. Kutoka hapa Fumba Town, mimi ni Safia Hussein, nyuma ya kamera ni Naifat Waziri.